Kitu nyingine baada ya hapo, bado mgonjwa yatakana umwangalie kama ameumia mahali. So tunaenda kwa secondary survey. Katika secondary survey unaangalia kama kuna damu mahali. So utaingia katika hollow parts chini ya shingo, uangalie kama kuna damu. Utaingia chini ya kiuno, uangalie kama kuna damu, na chini ya magoti na chini ya miguu. Hivyo hakuna damu. Kwa hiyo casualty katika mwili wake hamna mahali ambapo kuna bleeding. Lakini bado kuna kitu imetokezea mpaka huyu casualty ameanguka. So inaweza kuwa kuna fractures. So utaenda kuangalia fractures. Fractures utaipata vipi? Utashikilia kuanzia kichwa. Ni kama una massage, lakini usimassage mwili. Unaangalia macho mawili, pua, uje tena huku kwa jawline, kwenye mabega, njoo chini kwa mikono, shikilia mikono ufinye, uje kwa kifua. Wakati unapofanya hivi, wewe unajaribu kugusa mwili wake ili upate reaction kutoka kwa uso wake. Wakati kuna maumivu mahali, kwa mfano nimeshika kifua na utapata uso wake imekunjana. Kwa hiyo yamaanisha kuna mahali huku kwa kifua ameumia. Kwa hiyo nitaacha mikono zote miwili nishike kifua kimoja. Hapa hakuna maumivu. Nishike kifua cha pili. Hapa nitapata kuna reaction. Kwa hiyo yamaanisha kuna maumivu upande huu. Ndipo nitaweza kushughulikia. Nitaenda chini kwa miguu, kwa magoti hakuna maumivu, chini kabisa huku hakuna maumivu na nitafinya. Kwa hiyo mwili wake tuseme kwa saizi iko sawa. Nataka kumweka kwenye recovery position. Yaweza kuwa ameanguka, amezirai ama sijamuona the main cause iliyotokea mpaka casualty amepata kuanguka.
Akapata.
So recovery position, nitachukua mkono wake niweke upande wangu, mkono wa pili nitaikunja hivi, mguu wake nitaiinua, alafu nishike bega lake na upande wa kiuno, suruali yake, na niweke upande wangu. Italalia kwenye magoti. Ikishalalia hivi, hii mguu nitaikunja, alafu kichwa yake nitaifungua tena ili airway ifunguke, na nitamlaza upande wa tumbo. So hivyo tumemweka kwenye recovery position na imeweza kumsaidia wakati wa ku recover. Ikiwa utapata kuna baridi zaidi utamfinika. Vile vile upande wa kuonyesha.
Pengine Rauf, tusimamie hapa kwenye recovering position kwanza. Pengine ni hii recovering position na hii huduma ya kwanza uliotuonyesha ni kwa ajili ya mgonjwa yoyote, ama huwa kuna maradhi maalum, ama pengine mgonjwa ambaye amehusika na ajali na vitu kama hivyo, ama hii ni basic kwa kila mtu ambaye anapatikana, ndio huduma ya kwanza kwa kila tatizo?
Naam, recovery position kuna two types of recovery position. Kuna log roll position ambao badala ya kumgeuza ikiwa amelala ni kama anakimbia, kuna kumgeuza wakati ako straight. So hizo recovery position ni wakati umepata casualty hana maumivu, hana mahali ambapo ameumia, au ako na mahali ameumia, umefanyia huduma ya kwanza lakini unasubiri mpaka ambulance ama gari ya kusaidia kumpeleka hospitali ifike. So recovery position inasaidia casualty ili aweze ku gain consciousness, inampatia nafasi ya kupumua hewa safi, hewa nzuri, na blood flow yake pia inaongezeka na inaimarika.